Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu sana, sina shaka hujambo. Hii ni Kaitaba, ligi kuu ya Tanzania Bara, Kagera Sugar ama Kagera Sukari dhidi ya Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya, na timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani tayari kabisa kuanza harakati ya dakika 90. David Chazi Luhende miongoni mwa walinzi bora kweli kweli upande wa kushoto aweze kupata haki yake. Mwamuzi wa kati Ali Mnyupe akisaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 Martin Mwaliaje, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Ashraf Rajab, fourth official ni Lea Bake. Kwa kikosi cha Kagera Sugar kama kawaida, Ramadhan Chalamanda, Steven Dua leo anacheza na Deus Bukenya, lakini kule mbele amesikiza Diego dhidi ya Ali Nasor Ufudu. Tanzania Prisons, Yona Amos langoni, Samson Bangula Baraka kama kawaida, Ibrahim Mohamed, lakini Edwin Balua akianza upande wa kushoto, Jeremia Juma miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga mabao kwenye kikosi cha Tanzania Prisons. Sime huyo hapo kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime akiongoza Kagera Sugar, mwalimu Mohamed Boris kwa upande wa Tanzania Prisons yenye Nkumbu pale Geita. Kabumbu imeshaanza sasa, karibu sana katika dimba la Kaitaba hapa mjini Bukoba, ligi kuu ya Tanzania Bara, Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons. Mwamita Ali Nasor shaka katika njia, nafasi nzuri kwa Kagera Sugar, kinakwenda kucheza mlinda mlango Yona Amos. Yuko chini na mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa anakwenda kucheza ule mpira akazuiwa. Weka kona moja ndani sasa, cheza Yona Amos akina anapita. Alipotea Yona. Kauacha nyuma. Mpira wa foul kuelekezwa Prisons. Miongoni mwa wapiga ngoma pia wapo hapa. Eric Mwijage. Mwijage anajaribu kupita nao, anafanikiwa Eric Mwijage, kapira moja ndani huku. Salum Kimenya weka mpira moja mrefu juu huku. Unagongwa kichwa lakini inapigwa shuti mbali, mpira anacheza kule Ramadhan Chalamanda. Michezo mitatu iliyopita yote mfululizo amepata matokeo. Samson Baraka Mbangula aliweka kwenye mguu wake ukajaa ule, kwenda kucheza na kutambaliza tena. Salum Kimenya anajaribu kuweka ndani, cheza kule mlinda mlango, inapigwa tena, anapoteza. Miongoni mwa nafasi ambayo alikwenda kucheza kujaribi, amekujaribu jaribio ambalo ametengeneza lile. Salum Kimenya alijaribu kuiweka ndani Jeremia Juma, lakini shuti mtoto ya Samson Baraka Mbangula. Salum anajaribu kuja nao Kimenya, na kadi ya njano inatoka kwa mwamuzi Ali Mnyupe. Kadi ya kwanza katika mchezo huu. Anaenda kucheza na mkono. Anaenda kucheza na mkono. Balua! Kwenda kucheza kule Ramadhan Chalamanda, miongoni mwa jaribio zuri tena kwa Tanzania Prisons. Piga vizuri sana ule mpira. Alipiga hatua kama mbili akalala nayo ile Ramadhan. Weka kona moja ndani kwenda kucheza Chalamanda. Yuko katika himaya yake Seseme. Datus Alex Peter jaribu kuweka cross dongo. Miongoni mwa nafasi kwa Kagera Sugar anajaribu. Utulivu haupo. Utulivu haupo. Yuko chini mchezaji wa Tanzania Prisons Jumanne El Fadhili Ali Ramadhan. Hajui wafanye nini wanapofika pale. Eric Mwijage. Nafasi Meshak Mwamita anapoteza nafasi. Hana utulivu. Anawekwa chini kule, foul. Kadi ya njano ya pili inakwenda kwa Samson Baraka Mbangula. Anakwenda kumchezea ndivyo sivyo Meshak Abraham Mwamita. Hiyo ni miongoni mwa nafasi ambayo wanapoteza Kagera Sugar kwa Meshak Abraham Mwamita. Alikuwa eneo sahihi kabisa ya kutazama vizuri engo ipi angeweza kuupeleka mpira kwenye kamba zile. Mchezaji wa tatu akitengeneza ulinzi kwa Tanzania Prisons. David Charles Luhende.
Weka mpira moja ndani, David Charles kwenda kucheza hiyo na Amos. Jaribio zuri sana lakini hata hivyo ni half time. Dakika 45 zimetosha kwa timu zote kwenda kupumzika wakiwa hawajafungana. Mwamuzi Ali Mnyupe akianzisha sasa kipindi cha pili, kipindi ambacho ni muhimu sana. Hakuna kipindi kingine kwa timu zote mbili. Weka mpira moja mrefu ndani huku, kamata Chalamanda Ramadhan. Jaribu kuweka mpira moja mrefu ndani, cheza kule Ramadhan Chalamanda. Anahakikisha mambo yanakwenda sawa katika milingoti mitatu. Hiyo hapo boli iko katika miguu yake Eric Mwijage sasa ameiweka kwa Hamis Kiiza Diego. Watu wameguka nayo pale pale na wameosha. Shaiweka nyuma Hamis Kiiza Diego tena kwa David Charles Luhende, Eric Mwijage. Eric Mwijage! Eric Mwijage alinyosha na mpira ukajaa mguuni. Juma Kaseja yupo katika benchi la Kagera Sugar akiwa anatoa maelekezo kwa Ali Nasor Ufudu kwenda kuchezwa sasa ule mpira. Kadi ya njano Steven Dua kapewa kadi ya njano akaambiwa sasa ingia, japo akiwa anaugulia ugulia. Kona fupi ameanza Kagera Sugar, inawekwa ndani tena kuna chezo, lakini Yona Amos katika umakini. Ni kwa upande wa Kagera Sugar, Ali Ramadhani anakwenda kwenye bench. Kagawa Ali Ramadhan na Mbaraka Yusuf Abeid. Jeremia Juma jaribu kucheza sasa, nafasi inawekwa mpira pale ndani ya kamba, mpira unapita kambani, bao zuri. Edwin Balua, Edwin Balua anauweka mpira pale katika lango la Kagera Sugar, anauweka mpira katika lango la Kagera Sugar. Mipira ya namna hii nilikuwa nazungumza, mipira ya namna katika zoni yao Kagera Sugar inakuwa kama ina moto hivi, kuku kishingo hiyo hapo. Wamekwenda kudonoa katika lango la Kagera Sugar. Bao muhimu sana wanapata Tanzania Prisons kupitia kwa Edwin Balua. Tazama jinsi ambavyo anakwenda kuwanyanyasa Samson Baraka Mbangula. Edwin Balua alikuwa anaweza kupiga vile vile pale, lakini akaona hapana, ngoja nimpe ndugu yangu Edwin Balua amalize kazi waliotumwa na wana Mbeya. Kuku kishingo ikachukua nafasi yake. Hawa hapo Balua tena jaribu kuiweka kwa Samson Baraka Mbangula. Koplo Samson Baraka, mpira unatoka nje kona. Alipiga zile hatua mbili akataka kujaribu na alijaribu, lakini alikataa Steven Dua. Pia nyuma ya mpira Edwin Balua, mpira unakwenda nje off target. William Mwijage katika msitu wa wachezaji wa Prisons kaenda kutoa nje. Hija Shamte, style ambao wanacheza defense line ya Prisons kwamba ukikipata kilinde, wamekipata sasa wanakilinda. Hao ni Tanzania Prisons kama wako nyumbani tu. Magereza Tanzania Prisons. Dakika tu zile sekunde hazipo. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara zinamalizika katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Alama tatu muhimu sana kwa Tanzania Prisons. Full time kutoka Kaitaba Bukoba, Kagera Sukari 0, Tanzania Prisons 1. Hadi wakati mwingine, bye bye.